Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Dulla, habari?
Kwema, alhamdulillah.
Uko sawa sawa? Nimeona mambo yanavyokwenda huko kwenye mitandao ya kijamii, watu wanakuvaa kweli kweli kuhusiana na kauli ya kocha Manqoba wa Yanga kwa mchezaji wake Issa Abushiri Chuga Boy, namna ambavyo ametoka hadharani kumzungumzia kwenye vyombo vya habari. Kwa upande wako haujafurahia, nataka kujua tu ni kwa namna gani haujafurahishwa na kauli ya kocha Manqoba.
Unajua watu wanabidi wafahamu kitu kimoja. Kila kazi huwa ina misingi yake, especially hizi ambazo ziko in a professional way, kama kazi ya ukocha vile, si ndio bwana? Kazi ya ukocha ina coaching courses zile ambazo ndo kocha anasomea, anapewa leseni na vitu kama hivyo. Kuna leseni za UEFA A price, Pro license sijui na zingine ambazo ni leseni ndogo na kubwa. Sasa kwenye ukocha mimi ninavyofahamu, au si watu wakapitie wajifunze kwamba kuna namna ya kuaddress changamoto za mchezaji wako. Si unaelewa vizuri? Mchezaji sawa anaweza akawa amefanya maamuzi ambayo coach hujaridhishwa nayo kiutendaji ndani ya kiwanja. Sio sawa kwenda kumwattack mbele ya vyombo vya habari. Si unanielewa vizuri? Hiyo sio sawa, inafahamika. Sasa nashangaa kuona watu wa mpira wana sijui wanashangaa nini? Yaani ni jambo la kawaida linafahamika. Kocha anatakiwa kwanza amprotect mchezaji kwa kuzungumza. Kwa mfano, angeweza kutumia kauli nyepesi kwenye public. Kwa mfano, anaweza asiseme huyu mchezaji ni mchezaji mzuri, ana talent, ila yuko selfish, hachezi kitimu. Kwa hiyo mimi sihitaji wachezaji ambao hawachezi kitimu. Hiyo imekaa katika namna ambayo si nzuri kwa mchezaji au kwa maendeleo ya mchezaji husika. Angeweza kusema huyu mchezaji anapaswa kuboresha maamuzi yake ya mwisho kwenye final third. Perfect. Sio kusema huyu mchezaji selfish nini, yeye haijakaa sawa. Sasa hapo watu wanapinga nini? Si jambo la kawaida tu.
Lakini wanasema mbona Ulaya huko akina Mourinho akina nani wamekuwa wakiwaongelea wachezaji wao kwa namna hiyo.
Sasa hiyo sio sababu, kwani kitu ambacho kinafanyika Ulaya ni sawa? Kila kinachofanyika Ulaya ni sawa? Kuna vitu ambavyo vinafanyika Ulaya huku Afrika tumekataa na wanatushinikiza tuvifanye na tukakataa. Sasa kwa nini Ulaya ndo iwe case study? Mimi ninavyojua macoach wana vitu vyao, lakini kuna sehemu watu wanaruka. Coach anaweza akawa na hiyo nguvu ya kumshambulia mchezaji wake kwenye vyombo vya habari. Hiyo nguvu anaweza akawa nayo, lakini kwenye mazingira maalum. Kwa mfano, kocha amekaa na mchezaji wake akamuelekeza kwamba unavocheza, unavofika kwenye hili eneo fanya majukumu haya na haya, au hii tabia unayoionyesha labda wewe ni selfish, sitaki uwe selfish mfano. Sasa hiyo yule mchezaji akaambiwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, akawa anarudia. Kocha anahitaji accountability, uwajibikaji. Sasa analazimisha yule mchezaji kufata kile ambacho alimwambia. Ndo anaweza sasa kwenda on public na kusema yule mchezaji nimeshakaa naye, nimezungumza naye zaidi ya mara mbili, mara tatu, aachane na tabia fulani fulani, lakini ameshindwa kufanya kuacha. Kwa hiyo mimi wachezaji wa aina hii huwa hawanivutii kwenye timu yangu. Sio, unanielewa vizuri? Sasa hapo angekuwa ameruhusiwa kufanya hivyo. Sasa mtu haangalii scenario, mtu anachukulia tu mfano kwa kocha fulani, kwa kocha fulani. Lakini huyo Mourinho lazima akae na mchezaji amwelekeze. Na hata kuna kipindi ashaye kumshambulia Balotelli. Balotelli alikuwa anafanya mambo mengi ya ajabu, kocha anamuelekeza zaidi ya mara moja, mara mbili, mara tatu. Nenda kacheze hii game ila sitaki upewe kadi, mtu akikuharasi muache na nini na nini. Balotelli anafika pale anafanya tukio la ajabu, anaingia tu anapigwa red card. Coach lazima atamsema, sio na vizuri. Kwa hiyo watu wanashindwa tu kutofautisha eneo. Yule bwana mdogo bado yupo kwenye kudevelop. Unavomshambulia kama vile unaweza kuimpose fear, ukamfanya sasa aogope kufanya makosa. Wakati kwenye kukua lazima afanye makosa. Mchezaji anapokuwa mdogo lazima awe anajitafuta kwenye final decision yake kwenye eneo la mwisho. Yani kuna hiyo changamoto pia. Ngoja ni shoot, ngoja nicheze na mwingine. Sasa unapokuwa umeshatengeneza ile fear, unampa maswali mawili mawili kwa sababu anaogopa kukosea.
Badala ya sehemu ya kutoa pass rahisi, anaweza akajikuta amefanya maamuzi ambayo si mazuri kwa sababu anaogopa kukosea. Lakini inaweza kuharibu hata yale mahusiano kati ya coach na mchezaji. Mchezaji anaweza akahisi hajatendewa haki, kwa nini amenisema, kwa nini angeweza kuja kuniambia na vitu kama hivyo na nini. Kwa hiyo yale mahusiano yanaweza akaharibika na inaweza ikatengeneza kutokuelewana baina ya mchezaji na kocha wake. Na ndio maana nikasema ile haikukaa sawa. Sasa hapo sioni watu wanashindwa nini kuelewa hapo. Kocha amekosea, kwani akikosea si tunasema amekosea? Amekosea, hakutakiwa kufanya kitu alichokifanya.
Kwamba inaweza ikazidi kumdumaza zaidi Chuga Boy kwenye maamuzi yake ya mwisho. Na sio kwamba ndio imwamshe kwamba kocha amesema hivi inabidi abadilike.
Unapokuwa Of course ile ni ile alichokifanya kocha kuaddress kile kitu ni jambo ambalo amelifanya, lakini ameyafanya kwa approach ambayo si sahihi. Yaani jambo sahihi, lakini approach aliyotumia si sahihi. Kwa mchezaji mdogo kama Chuga Boy yule Abushiri, kwa umri wake angeweza kumrekebisha kwenye uwanja wa mazoezi, kwenye vyumba vya kubadilishia nguo na kabla ya mechi kuaddress matatizo ya kimbinu ambayo ameyaona yeye akiingia, ikiwemo uchoyo ambao anauzungumzia, sio kwenda kwenye vyombo vya habari na kuanza kumshambulia. Hiyo kitu mimi siwezi nikasema ni sahihi, kwamba kwa sababu hata kama angekuwa kafanya Guardiola ningepinga.
Sawa, ipo mechi mbele yetu, mechi ya Simba dhidi ya Coastal Union. Simba inarejea nyumbani mara baada ya kuzunguka mikoa mbalimbali kwa ajili ya kuzisaka points. Coastal Union tulimuona hapa dhidi ya klabu ya Yanga akipokea chuma 4-1. Tutarajie mchezo wa namna gani kati ya Simba na Coastal?
Mchezo utakuwa mzuri, lakini mi naamini Simba ana nafasi kubwa ya kushinda, sababu kwanza yuko nyumbani Isamuhyo, ambako ndo uwanja wake anaupenda mwenyewe, hajapoteza mechi pale. Lakini vile vile Simba yupo kwenye tunasema ile kipindi kirefu zaidi bila kupoteza mchezo kwenye ligi. Hakuna timu ambayo imefikisha mechi 26 bila kupoteza kwenye ligi kuanzia tukianza kuhesabu toka msimu uliopita hadi sasa tulipofikia. Kwa hiyo ina maana kwa ile form ya ushindi Simba ndo ana form bora zaidi kuliko timu yoyote kwenye ligi kuu. Lakini ni timu ambayo pia ina silaha nyingi. Unaweza ukaizuia kwenye open play, lakini ikaja ikakuadhibu kwenye mipira ya kutenga, na ni kwa sababu ina wachezaji ambao wana uwezo mzuri wa kukaa na mpira. Wanapokaa na mpira automatically utashindwa kuwazuia kila muda kwa njia halali. Kuna muda utavuta, utapiga tackling ambayo inaweza ukaikosa ikamgusa mguuni, ikawa foul. Ina maana wanapata yale matukio ya kurudia rudia ku attempt zile set plays, mipira ya kutenga, na ndio inaenda kusababisha mabao, si ndio maanake? Kwa hiyo kwa Coastal Union wanaenda kukutana na hiyo huo mtihani. Watashambuliwa muda mwingi wa mchezo, wata commit mistakes, watafanya makosa ya kutosha ambayo inaenda kutengeneza mazingira ya kurejea rejea mipira ya kutenga, na ndio kitu ambacho Simba wanaenjoy kukifanya, na ndio timu ambayo imefunga mabao mengi zaidi kwa mipira ya kutenga, na wamefunga kwenye kila game ambayo wameshacheza so far, sio neno vizuri. Kwa hiyo ni timu ambayo mpaka sasa katika mechi 13 zilizopita wameshafunga mabao 13 kwa mipira ya kutenga. Kwa wastani angalau wa kufunga bao moja kwa kila mechi kwa mpira wa kutenga. Na timu zetu ziko very poor kudili na aina hiyo ya mipira. Kwa hiyo naona hii kwangu mimi uzani unaelemea zaidi kwa Simba kuweza kushinda kwenye huu mchezo. Wana timu nzuri, wana timu ambayo inaweza kushinda dhidi ya Coastal Union.
Kwa Dumbia pia tutarajie Dumbia wa namna gani mara baada ya kumshuhudia Dumbia wa mikoani? Sasa hivi tumsubirie Dumbia wa namna gani mara baada ya Simba Day ile ambayo mambo yalikwenda kama alivyokwenda, lakini hii ni mechi ya ligi ambayo Simba wako nyumbani.
Dumbia, unajua Dumbia sio mchezaji mbaya. Dumbia amefunga mabao 17 alipotoka. Sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri kabisa. Lakini system ya timu wanaocheza na jinsi ambavyo wachezaji wenzie zile tabia zao za kiuchezaji ndo zinaweza zikamfanya Dumbia ashindwe kufanya vizuri, kwa sababu yeye ni mzuri zaidi kichwani, na Simba sio timu ambazo zinaamini kwenye mipira hiyo ya crosses au mipira mingi ya juu na vitu kama hivyo. Ni timu ambayo inahitaji kucommit namba kubwa juu icheze. Kwa hiyo hata mshambuliaji anapaswa kuwa na hiyo uwezo wa kujihusisha kwenye kujenga mashambulizi ya timu na kujumuika kwenye ule uundaji wa shambulizi kwa ujumla wake, kitu ambacho kinamsumbua sana Dumbia. Lakini wanahitaji mchezaji ambaye ana maelewano mazuri sana na mawinga wao. Unajua Simba wanategemea zaidi mawinga pamoja na mafullback wao maeneo ya pembeni ambao wanatengeneza hiyo movement za kwenda kushambulia. Kwa hiyo ina maana kama unavyoona Elie Mpanzu ana maelewano mazuri na Libasse Gueye pamoja na Anicet Oura. Kwa hiyo kuna kuwa mara nyingi sana anajua Aura ana tabia hii, kwa hiyo mimi ninakuwa na uwezo wa kufanya hivi. Kitu ambacho kinakosekana kwa Dumbia. Yeye muda wote yuko karibu na mabeki tu. Kwa hiyo ndio maana inakuwa rahisi mabeki kudili naye na kumzuia. Na ndio maana kila nyakati unaona anapishana na mipira. Alikuwa tunaona ana positioning nzuri, lakini baadaye inaonekana ile positioning yake muda mwingi karibu na box kunatengenezea mazingira mabeki kumkabili kirahisi na kumzuia. Kwa hiyo sitegemei maajabu yoyote kutoka kwa Dumbia kwa sababu uchezaji wake hauendani na timu ambavyo inahitaji, na kwa sababu yeye ni mzuri zaidi kichwani na timu zinategemea zaidi mipira ya crosses, inakuwa ngumu sana mimi kuniaminisha kwamba anaweza akafanya vizuri katika mipira ya chini. Kwa hiyo inaweza ikamuia ugumu sana kwenye timu ya Simba.
Ulizungumza pia kuhusiana na Libasse pamoja na Shadrack Boka. Niliona ile clip kwamba nani hapa amekuwa bora zaidi kwa kipindi hiki?
Sio Boka, Kangwanda.
Kangwanda.
Ni Libasse Gueye. Libasse Gueye ni mchezaji ambaye kwenye ligi yetu kwa sasa hivi yeye ndo tunasema mchezaji katika hizi mechi ambazo Simba so far wamecheza, hakuna mchezaji ambaye ameonyesha kiwango kikubwa kumzidi Libasse Gueye kwenye timu zote hizi ambazo zimecheza ligi kuu. Libasse Gueye amekuwa na performance bora sana. Na hata ukitizama hata aina ya mabao ambayo Simba wamefunga, ukitoa assist za Libasse Gueye, Simba walikuwa wana struggle sana. Angalia hata moment ile mechi na Singida, Simba wanashinda mabao 2-1. Ile penalty, mpira ambao ulipigwa kusababisha ile penalty ilikuwa umetoka kwa Libasse Gueye, ilikuwa kwenye mpira wa kona. Kwa hiyo wakati Ismail Toure anaenda kushambulia ule mpira wa kona akavaana na yule Ahmed Pipino, ndio ikawa imesababisha mkwaju wa penalty. Lakini hata katika hizo assist 4 ambazo yeye amechangia moja kwa moja, kuna bao ambalo alilifunga Clatous Chota Chama dhidi ya Pamba. Assist haihesabiki ya Libasse, lakini ule mpira ulipigwa na Libasse Gueye, kipa akautema. Kipa kuutema mara mbili ndo Chama akakutana nao akafunga. Kwa hiyo unaona yani ni mchezaji ambaye amekuwa na hiyo. Lakini achana na hivyo, Libasse Gueye ni mchezaji ambaye mechi iwe ngumu utaona anavo struggle. Utaona yani anatoka na mipira chini, anaweza kuwatoka ma defenders wawili watatu, akatengeneza rundo la wachezaji ambao wanahangaika kumzuia Libasse Gueye na kuacha mianya kwa wachezaji wengine kuingia kwenye maeneo ya hatari na kufunga. Angalau kwa mfano ile goli ambalo alifunga Elie Mpanzu katika mchezo wa kwanza dhidi ya Kagera Sugar anatokea bench. Fullback pamoja na kiungo mmoja wa Kagera Sugar anaenda kuhangaika kumzuia Libasse Gueye, ndo inafungua space. Nafikiri ni beki wakati ndo inafungua space kwa Elie Mpanzu kuingia kwenye eneo la hatari na kufunga. Kwa hiyo kumzuia Libasse Gueye ni kazi ngumu, kwa sababu kwenye 1v1 anaweza akakutoka. Ukisema mchezaji labda timu pinzani isogeze defender mwingine, labda wawe wawili wanamkaba Libasse, unaacha space kwa wachezaji wengine, kwa mfano Elie Mpanzu au kiungo mshambuliaji kuingia kwenye hiyo space ya defender kuja kumkabili, watakufunga. Ukisema usijui yani umzuie kwenye open play, ana mipira yake ya kutenga ile, utamchezea foul, utafanyaje? Itapatikana, ataideliver kwenye box, watafunga wengine. Kwa hiyo ana zile vitu vingi ambavyo anavionyesha kwenye timu, na hata kama mechi ikiwa ngumu, yeye ndo mchezaji wa kutoka. Atapasiwa, ataanza kusogea na mpira, yeye madefender watahangaika naye, timu inapata ahueni na inatanuka, inaenda kushambulia. Umeona? Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo mimi natamani pia kumuona siku Albert Kangwanda kwenye mechi ambayo kwa uzani wa Young Africans ni mkubwa kwa ligi yetu, lakini nitampima katika mechi za kimataifa pia, akikutana na timu ambazo ziko strong kuzidi Yanga, alafu mechi inahitaji mchezaji mmoja mmoja kutoa majibu na solution, anaweza akaja na solution gani, alafu tutajua. Lakini by the way wote ni wachezaji wazuri, lakini Libasse Gueye hata kitakwimu mchezaji ambaye ametengeneza chances nyingi zaidi kati ya Libasse na Albert Kangwanda ni Libasse Gueye. Mchezaji ambaye amefanya attempt nyingi ni Libasse Gueye. Mchezaji ambaye ametoa assist nyingi ni Libasse Gueye, ingawa kwenye goal involvement wote sawa, kwa sababu huyu mawili na amefunga na kutoa assist mawili manne Albert Kangwanda, afu Libasse Gueye ametoa assist 4 tu. Kwa hiyo hivyo ni kama Libasse Gueye ni kama Michael Olise fulani.
Kwa hiyo ni mchezaji mzuri. Mbona umecheka? Of course, yani Maassist tu yeye.
Libasse kama Olise.
Sio mbaya. Haya, nashukuru.